Hizi ni aina ya stresi, misongo ya mawazo inayosumbua watu wengi sana duniani, ikiwemo Tanzania. Namba moja ni stresi za maisha. Kutokana na wimbi la watu wasiokuwa na ajira, wasiokuwa na makazi ya kudumu na hata wanaoishi maisha ya chini, watu hawa ndio huongoza kuwa na stresi za maisha. Wengi tunafikiria pesa, ila hawa wamezidi. Wapo tayari kufanya jambo lolote hata liwe la hatari ili hali wapate pesa. Namba mbili, stresi za mapenzi. Walengwa haswa kwenye hili kundi ni vijana toka miaka 17 mpaka miaka 35. Kuachwa, kukataliwa na kusalitiwa ndio vyanzo vikuu vinavyosababisha stresi za mapenzi, na ndio kundi linaloongoza kwa kujiondoa uhai pale tu stresi hizi zinavyokuelemea ama zinavyomwelemea. Namba tatu, stresi za magonjwa. Kuna magonjwa mengi ya hatari. Endapo ukiambiwa una dalili ya ugonjwa huo, basi stresi zitaanza kukuandama. Mfano wa magonjwa hayo ni kansa ama saratani, ukimwi, na pia endapo ukapata ukilema wa ukubwani iliyosababishwa na ajali ama tukio la hatari. Namba nne, stresi za upweke. Stresi hizi hazitazami una pesa ama hauna pesa, sio tajiri wala maskini. Upweke unaweza muandama mtu yoyote pale tu utakapokosa watu sahihi maishani mwako na kujihisi kukosa furaha na amani unapokuwa karibu na watu. Ukiwa mpweke, utakuwa mtu mwenye misongo ya mawazo isiyoisha. Namba tano ni stresi za kufiwa. Kupoteza mtu wa muhimu kwenye maisha yako ni maumivu mazito. Kumbukumbu zake haziwezi kufutika na ndiyo chanzo cha kuleta msongo wa mawazo. Napendekeza utazame video hizi, njia za kuondokana na stresi na jinsi ya kuwa mtu mwenye furaha ya kudumu kutoka kwenye chaneli hii ya Funguka na Mimi TV. Tembelea pale YouTube, na pia unaweza jiunga kwenye group la WhatsApp Funguka na Mimi Forums. Tuma neno niunge kwenda namba hiyo ya WhatsApp na kisha utapokea linki. Tukutane video inayofuata. Hii ni Funguka na Mimi TV.